There's one particular incident where I have to disagree vehemently with the Secretary General of the Orange Democratic Movement. There's a statement that got me very angry in one of my last conversations with His Excellency, just before I went to Brussels. There's this new animal that there's factions that were trying to form themselves in the Orange Democratic Movement, where people, and I've said this without fear of contradiction, that if you think you're a legislator enough, if you think you're man enough, and the Orange Democratic Movement it seems to be too retrogressive for you, by Jove, resign from the mandate that you are given. But it's not that the Orange Democratic Movement does not welcome criticism from within, but you cannot be sly in the sense that on the one hand you want to speak for the party and for His Excellency, and the other hand speak things that are contrary.
Who are these people in particular?
I'll speak up right now. This disagreement that I'm speaking about was about the Secretary General. And there's a time that I remember they were outside the was it the Serena?
Yes, then. Right.
And he reads out a statement. People had expected that His Excellency, the Prime Minister, would speak first and then the Secretary General. But he had just done an interview with Yvonne Okwara. Then the next couple of days, he came and read a statement. And I think he read a faulty statement. And because my Secretary General is a sharp man, I fault him because he read a misleading statement to the country. Because he went ahead and read a statement that said, we therefore agree with Raila Odinga's position in supporting the broad-based government. He is not the spokesperson, has never been the spokesperson of the chief of the Golden Heart, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. He is the spokesperson of the Orange Democratic Movement.
But Baba has not...
He spoke and said that he agrees with Raila Odinga's position.
Yeah.
That was a typo because it insinuates that only Raila Odinga, His Excellency, was in the broad-based arrangement. Mzee left us here in the broad-based arrangement with very clear directives that these are the 10 points.
Kasmuel ama anaitwa Kasmuel. Kasmuel Muore ametoa kucha zake, anamwambia Sifuna, Sifuna toka kwa ODM, toka, toka. Nataka kumwambia Kasmuel hivi, Kasmuel, hao watu watakikimbiza design nyingine, achana nao vijana. Unajua huyu Sifuna unacheza naye, unamjua, unajua mahali ametoa party, unajua huyu jamaa ameshang'ang'ana na hii party. Unajua the reason why alikuwa anapinga Ruto na Raila amenyamaza. Kasmuel, wewe kitu unaweza fanya ndugu yangu. Wewe ni Jaluo mwenzangu, unatoka Karungu, mimi natoka Migori. The best unaweza fanya, ongea na Ruto akutafutie mahali ukae hapo ndugu yangu. Akutafutie mahali ufanye kazi hapo, utahesabu. Kufika 2027 simama hata MCA mahali. Wewe saa hii ingia kwa Ruto. ODM hapa imebakia majangili. ODM hapa kitu itasaidia hapo kwa ODM ni nguvu yako, na italingana na uko na goons aina gani. Hapa sasa magoons ndio wamebaki hapa, na hapa utakimbizwa mpaka huko huko Mayu Mayu. Sikudanganya, watu watakukimbiza. Sifuna atakukimbiza design nyingine. Usione ati sasa unaongea kizungu mingi utamanage Sifuna. Hapa kwa ODM si mchezo. Ndugu yangu, umebaki na hao watu, na mtu alikuleta ni Baba Raila Amolo Odinga the late, na yuko hapa. Mtu atakupa he he, mtu atang'oa hata meno zako ngumi. Unacheza na ODM. Unajua hii party kweli, unajua hii party. Hii party, unajua hii party. Hii party ya ODM. Unajua hii party. Kuachana na Sifuna, hao watu watakukimbiza design nyingine. Kasmuel, Kasmuel, nimekuita mara ngapi? Na mimi nacheka tu. Hati wewe pia una address Sifuna unamwambia toke. Kama Raila Amolo Odinga ndiye alikufa bila kumwambia toke. Who are you? Kasmuel. Wacha nicheke tena. Ndugu yangu, ongea na Ruto upate kazi mahali. Kwa hii party basi. Wacha tu this month. Wacha tu after 30 days utajua hujui. Utajua hujui. Utajua hujui. Tafuta mahali ingine uingie. Sikudanganyi. Hapa ni makatel na hapa ni nguvu yako nitakusaidia. Hii ni kama zile animals zinakaa kwa jangwani. ODM si mchezo. Cartel wako hapa.